Mtoto mmoja anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka kati ya 13 hadi 16 amefariki dunia kwa kuchomwa na kisu shingoni kwa sababu ya kugombania gundi. Ugomvi huo umehusisha watoto wa mtaani ambao ni waraibu wa dawa za kulevya za gundi katika eneo la Nyerere Square hapa jijini Dodoma. Mwananchi Digital imezungumza na kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma Onesmo Lyanga ambaye anathibitisha kutokea kwa tukio hilo.
Halo.
Halo kamanda, shikamoo.
Marhaba.
Jana tuliongea ukaniambia tutaongea leo. Hilo la mauaji ambayo yalitokea hapa ya wale vijana ambao ni wauza ndio.
Hapa hilo limetokea na yeye amekamatwa.
Aha.
Na muuaji mwenzake amekamatwa.
Aha, sawa sawa kamanda.
Ya.
Pengine umri wao walikuwa ni wa umri gani pengine?
Eh?
Umri wao walikuwa ni wa umri gani?
Hebu ngoja kwanza, umri bado unachanganya kidogo.
Ndiyo.
Ngoja tuje tu confirm kuhusiana na umri.
Ndi ndiyo.
Bali kuna wengine wanasema miaka 15, wengine wanasema 22. Sijui. Kwa hiyo hebu ngoja kwanza tupate ufafanuzi kwa kina zaidi.
Pengine kamanda, kuna kuna hatua ambazo mmechukua kwa ajili ya kukabiliana na wale watoto kwa sababu inaonekana kwamba pale wako kila siku.
Tutakupatia.
Changamoto.
Sisi tunawakamata na hata hao walikuwa wamekamatwa wakapelekwa kwenye taasisi hiyo ya ustawi wa jamii, lakini kule sijui kulikuwaje, wametoroka wamerudi mtaani tena, hatimaye wamekuja kufanya vitendo kama hivi. Jitihada za kuwakamata wale wanaoonekana wanakuwa watukutu zinafanyika, na wakipelekwa sehemu za ustawi wa jamii basi wakatunzwa huko. Unajua watu wamejizoea, yamezoea uhuru fulani hivi.
Ndiyo.
Hawataki kuwa under supervision, under control ya mtu.
Ndiyo.
Hilo ndio changamoto iliyo nayo.
Ah, sawa kamanda, shukran sana kwa sababu tulizungumza na wananchi pale wakawa wanalalamika wale huwa wanatembea na visu mara nyingi.
Na sasa shida iko hivi.
Ndiyo.
Kisu sio kitu kinachozuiliwa mtu kuwa nacho.
Ndiyo.
Sijui unanielewa?
Ndiyo.
Ila mtu anapobadilisha matumizi ya kisu ndio inakuwa shida. Lakini mtu kuwa nacho kama kisu, hiyo sio tatizo, na wala sio katika vifaa ambavyo mtu atakiwe kuwa navyo au mpaka awe na kibali.
Ndiyo.
Si unaona shida tena ilivyo, eh?
Ndiyo kamanda.
Kwa hiyo huwezi kusema watu wote wanyang'anywe visu. Sasa nakwambia utakulaje nyama, utakulaje embe?
Ni kweli.
Kwa hiyo ni changamoto, endelea kukabiliana nazo kadri inavyojitokeza.
Ndiyo. Basi sawa kamanda, asante sana.
Haya, asante.
Na nikutakie kazi njema.
Asante.
Asante kamanda. Kabla ya hapo mapema, Mwananchi Digital ilifika eneo la tukio na kuzungumza na mashuhuda walioshuhudia tukio hilo.
Naitwa Fatuma Selemani. Ni ugomvi tu, ugomvi wao wa kawaida, yani wanakuwa wanavutaga gundi. Sasa ni ugomvi wao tu umetokea, walikuwa wanagombania gundi. Asa yule mmoja alichukua gundi ya mwenzie, ikatokea akampiga na jiwe huyo ambaye aliyofariki. Asa yule muuaji sijui ndo akashuka na hasira, yani hata sielewi ilikuwaje, ndo akaja ikatokea tukamchoma kisu. Kwa ndo hivyo. Na ugomvi wao huwezi ukawaingilia kwa sababu muda wote ni visu, wanashika visu. Ni gundi mara nyingi.
Kulitokea mauaji mchana hapa hivi. Kuna vijana fulani waga mafuta gundi waga wachanganya na petroli. Kwa hiyo hapa hivi mchana kwamba chanzo vijana hao mmoja wapo kwamba wanasema sijui walikuwa wanagombania gundi. Kweli hapa uga santemu uga ni kunatokea vijana hawa ni wadogo wadogo. Kuna wengine wakubwa uga wananyang'anywa gundi. Naona kwamba ni ile washangaa mwingine hana hela ya kununulia gundi. Kwa hiyo wale dogo wenye gundi wanapokonywa. Kwa hiyo sasa ile hapo tukio ambalo lilitokea hapa kwamba yule mwingine alikuwa na gundi, kwa hiyo mwingine alikuwa na gundi. Kwa hiyo akaomba amiminiwe kidogo na yule mwenye gundi akamnyima. Kwa hiyo akamlazimisha, ndo akapata hasira, akachukua jiwe akampiga kisogoni. Mwingine alikuwa na kisu, kwa hiyo alipopigwa ile jiwe kisogoni hapa damu kaanza kumtoka, akachukua kisu akamchoma hapa hivi. Kwamba alivyomchoma pale hivi ndo akawa amekufa vile.